Mahakama ya rufaa hii leo imekataa ushahidi wa Dorcas Mwende dhidi ya babake Julius Wambua. Aidha, mahakama ilidai kwamba wakati wa kutoa ushahidi mpya umepitwa na wakati. Hata hivyo, kesi hiyo ilisikizwa huku wakili wa Julius Wambua akisisitiza kwamba kesi ina tashwishi ikizingatiwa kwamba wameona hitilafu kubwa kwenye kesi hiyo.
Akiwa ameketi kizimbani mbele ya hakimu William Ouko, Wanjiru Karanja na Jamila Muhammad, Julius Wambua alikuwa na wingi wa matumaini kuwa hatimaye ushahidi uliotolewa na mtoto wake Dorcas Mwende kupitia barnamiji ya Gerezani ndio utampatia uhuru wake.
This court, as both counsel for the appellant and for the respondent appreciate, has no jurisdiction to grant such relief. And so in the circumstances, we will allow supplementary ground number 9 only to be argued before us.
Kwa Julius Wambua haya yalimvunja moyo, kwani muda wa kufanya hivyo umekwisha. Ila wakili wa pande zote mbili walipewa fursa ya kutoa sababu za Julius kuachiliwa au kuzuiliwa gerezani.
This clearly indicates to the court that the report was prepared even before the victim was seen by the doctor.
There was a discrepancy because there was discrepancy in terms of the dates. That has been noted at page 55.
Hata hivyo, upande wa serikali unasisitiza kwamba majaji washikilie uamuzi uliofanyika awali.
I think we'll be stooping too low to again overturn conviction at this level when it just merely because somebody decides to say today I didn't wake up.
Na upande wa Julius ukisisitiza kwamba mahakama inapaswa kuangalia na kutathmini haki dhidi yake.
We urge this very honorable court to consider the appeal and grant an acquittal to the accused, to the appellant. That's all.
Kwa kauli moja, majaji wakaamua kwamba watatoa uamuzi wa kesi hii tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka 2019. Lulu Hassan, Citizen Nipashe.